Yes, bwana, bado niko chimbo, bado niko jikoni, sehemu pekee ambayo Snake Boy series inatengenezwa. Bwana, ili uweze kuwa wa kwanza kupata au kufuatilia kile ambacho sisi tunakifanya, hakikisha basi unaingia hapo YouTube una search Panoramani TV, unagusa alama nyekundu kuweza kusubscribe, alafu twende sawa. Niko na dada mmoja anajulikana kwa jina la Abigael. Abigael mtaalamu, ametisha sana. Niko naye hapa tunapiga story mbili tatu, alafu tunaendelea na watu wengine. Mambo vipi?
Poa.
Pole sana lakini hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Shukrani sana.
Experience yako ikoje kwenye masuala ya filamu?
Experience iko ni kubwa na ni nzuri.
Yaani tulichokuwa tunatamani kukijua ni kwamba kwenye ilikuwaje, kwanza ilikuwaje mpaka kukutana na Clamvevo? Kwa sababu sisi tunachokiamini ni ngumu sana kukutana na watu ambao wamepiga hatua, watu ambao wanafanya vizuri zaidi kitaifa, kimataifa zaidi, ni ngumu sana kuwapata. Ilikuwaje mpaka wewe ukapata nafasi hiyo ambayo watu wengi sana Wakongo, watu wa Baraka, watu wengi sana wanaipambania kuipata nafasi hii, lakini wewe umeweza kuipata? Ni mtu alikukutanisha, ulimcheck DM au ilikuwaje?
Hapana, sijakutanishwa na mtu, ila nilimDM Instagram. NilimDM mara ya kwanza, ikapita kama wiki hajanijibu, nikajaribu tena hakunijibu, nikajaribu tena mara ya tatu akanijibu. Aliponijibu na jibu moja tu, kwa sababu nilielezea maelezo mengi, akaniambia kwamba tuma namba. Nikawa nimetuma namba, ikawa kimya, hakunitafuta tena. Kwa hiyo ikawa kuna siku pita pita zangu tena nikakuta ameweka namba kwenye bio yake ya Instagram ambayo ni ya director Kakoso, ikabidi niichukue niweze kumpigia, na baada ya kumpigia ndo nikapata connection ya kufika mpaka hapa nilipofika sasa hivi.
Da, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Tunaamini kwenye kila mafanikio au kwenye kila mapambano ya maisha basi huwa kunakuwa na matajiri. Tajiri. Jua kama limewaka sijajua saa hapo.
Fresh mtoto yuko kama malaika.
Sawa, ngoja tuendelee. Okay, tunaendelea.
Haya.
Action.
Da, bwana, mimi nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, lakini ninaamini kwamba kwenye kila mapambano ya maisha basi huwa kuna changamoto zake. Changamoto ipoje kwenye upande wako wa kufanya filamu wewe kama mtoto wa kike? Tunaamini kwamba kuna changamoto nyingi sana watoto wa kike huwa wanazipitia kuliko wa kiume. Je, changamoto zipo na kama zipo basi ni zipi, na wewe unaweza vipi kusurvive nazo mpaka umeweza ku maintain the status?
Yaani kweli changamoto zipo nyingi na hasa kwa mtoto wa kike, kwa sababu unaweza ukakutana na director mwingine labda akakuhitaji kimapenzi, kwamba ili akuweke kwenye sehemu nzuri ya kucheza lazima utoke naye, sio director tu, hata makameramani, yani watu ambao wapo kwenye kitengo ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo wanatumia advantage hiyo ili mradi tu kumpata mtoto wa kike. Kwa hiyo changamoto zipo ni kubwa sana, na nashukuru Mungu kanikutanisha na watu sahihi kwangu hapa kwa Clamvevo. Sijakutana na changamoto aina yoyote na mpaka sasa nina survive vizuri.
Mimi niendelee kushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya wewe pamoja na crew nzima ya Clamvevo. Mmetisha sana kuanzia kwenye Snake Boy na movie nyingine zote. Nikwambie tu kwamba Kongo na mashabiki wengi sana kuanzia Nyarugusu, Uvira, Baraka, Bukavu, wako watu wengi sana ambao wanafuatilia Snake Boy series. Kitu ambacho nilikuwa natamani kufahamu kutoka kwako, kipande gani kinakuvutia sana ukiangalia Snake Boy?
Ni vipande vingi, lakini ambacho ni best kwangu na kinaumiza ni pindi ambapo nimeenda kuomba kwenye mizimu ili laana itoke. Ni kipande ambacho ni kizuri na kipenda, lakini ingawaje kinaumiza. Yeah.
Wasichana wengi wa miaka ya hivi sasa wamekuwa na utaratibu au wamekuwa na mazoea ya kutoatoa sana mimba. Mimi nadhani kwa kupitia Snake Boy kuna kitu cha kujifunza ambacho watu wengi wameelimishwa. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao katika Snake Boy series ulijaribu kutoa mimba na baada ya kujaribu kutoa mimba himaya ikaingia na laana. Mimi nadhani kuna kitu cha kujifunza hapa kwa wadada ambao huwa wana utaratibu au tabia kutotoa mimba, lakini pia ushawahi kutoa mimba?
Hapana, sijawahi. Na kitu kingine ni kweli sio vizuri, kwa sababu Mungu labda anaweza kama amekubarikia na kitu kimoja tu, mtoto mmoja ukimtoa hatimaye unaweza usizae kabisa. Kwa hiyo kupitia hii series ya Snake Boy nafikiri tuwafunza mambo mengi sana.
Kutoa mimba sio vizuri kwa mdada ama kwa mtu yeyote ambaye anaitwa mwanamke, kwa sababu Mungu anaweza kukupa hicho kiumbe alafu baadaye ukija kukitoa unafikiri kitatoka wapi kingine.
Katika harakati za kupambana na maisha ili uweze kufanikiwa kisanaa, kuna watu huwa wanakatisha tamaa, kuna watu huwa wanakupa moyo. Mimi natamani leo mu appreciate mtu ambaye alikupa moyo sana mpaka ukikaa ukikumbuka kwamba unasema fulani alishawahi kunipa moyo, sikukata tamaa mpaka leo, japokuwa naamini wako wengi sana, huwezi kuwataja kila mtu. Ni nani na ilikuwaje?
Wapo wengi, wapo wengi. Wa kwanza naweza kusema ni mama yangu mzazi, ananipa moyo mpaka sasa hivi nisikate tamaa. Kitu kingine, wa pili ni mabosi zangu ambao ninaofanya nao kazi. Ya, na nikijaribu kuanguka wananinyanyua, wananiambia usishuke, kaa hivi. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa sababu wanaendelea kunipambania na kuendelea kunitia moyo.
Ah, ni kweli. Basi mimi nipende kuwashukuru sana watu ambao huwa wana tabia ya kuwapa watu wengine moyo kwamba wafanye kazi na watafika pale ambako wao wanatamani wafike. Kitu kingine ambacho nilikuwa natamani kujua kutoka kwako ni kwamba kwenye tasnia ya sanaa watoto wa kike wamekuwa wachache sana, wamekuwa wachache sana katika tasnia hii hapa ya filamu sasa hivi. Unahisi changamoto ni nini?
Mimi naweza nikasema labda kutokujiamini. Ya. Na kitu kingine, changamoto kama hivyo, mtoto wa kike labda akikutana nayo mara ya kwanza, mara ya pili hawezi akafanya tena kama hana nia ya kuendelea kusonga mbele.
Ah, bwana ni kweli. Kila mtu huwa ana taratibu au ana tabia ya kumfata mtu fulani namna ambavyo wanafanya, watu wengi wanaita role models. Wewe unahisi nani anaweza akawa role model wako kwako kwa kile ambacho unakifanya? Ukimwangalia unasema kweli fulani amefanya, natamani nifanye kuliko yeye au nifanye kama yeye anavyofanya. Ukiangalia kuna kitu unajifunza. Ni nani?
Nilikuwa na role model mmoja ambaye alikuwa ni Wema Sepetu, lakini kwa sasa hivi na role model ambaye ninayemtazama sasa hivi ambaye natamani nifike kama yeye, anaitwa Gertrude Mwita ambaye amecheza kama Kibibi kwenye Uba.
Ah, Kibibi kwenye Huba. Ah, bwana Kibibi, popote ulipo basi mashavu ni mengi sana kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Kuna mabinti wengi na wasichana wengi mtaani ambao wanatamani kufanya kama wewe au wanatamani kufanya zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo niendelee kukupongeza sana kwa kazi nzuri ambao unaifanya. Kongo na mashabiki wengi sana. Sijui ushawahi kufika Kongo?
Hapana, bado.
Ikitokea nafasi ya kwenda Kongo, uko tayari kwenda Kongo?
Yeah, niko tayari niweze kwenda kukutana na mashabiki zangu, nitafurahi sana, nitafarijika.
Kongo kuna binti mmoja anaitwa Melissa, anafanya vizuri sana na ni binti wa umri mdogo sana Kongo. Movie zake zimekuwa zinaenda sana international, yani amekuwa akiwakilisha Kongo kama inavyopaswa. Mimi nikuombee kwa Mwenyezi Mungu kwamba kile ambacho unatamani kukifanikisha basi uweze kukifanikisha, lakini kwa kumalizia malizia kabisa, una neno gani kwa Steve Mosi? Yaani unamwambia nini Steve Mosi? Neno moja tu kwa Steve Mosi.
Neno moja kwake, nampenda, aendelee kupambana.
Bwana, nilikuwa na ABIGAEL, ametisha kinoma noma, mashavu ni mengi sana. Mimi niendelee kukwambia kwamba we baki hapo ulipo. Cha kufanya ili uweze kuwa wa kwanza kupata kile ambacho Panoramanitv tunakifanya kupitia Instagram yetu, kupitia Facebook, lakini pia kupitia TikTok. Andika Panoramanitv. Kama ni kufollow.